Tukasema kibali huwa kinampa mtu kutambulika, kinamwinua mtu, kinampeleka mtu kwenye viwango vingine. Kwa hiyo Mungu akiachilia kibali kwako, maanake ameruhusu vitu kadhaa vipite kwenye maisha yako. Tunapoendelea, natamani utambue ya kwamba Mungu akishaweka kibali katika maisha yako, adui hana mamlaka ya kukuangamiza wala kukuvuruga. Kwa nini? Kwa sababu kibali kimebeba ulinzi. Bwana asifiwe.